ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: والفجر وليالي العشر. Ndugu Waislamu katika imani, Waislamu wapendwa, wanaonawiri nyuso zao kwa ajili ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara tano kwa siku. Shukrani zote tunamshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, ambaye ametupa neema mbalimbali, na neema zote ni kubwa wala hakuna ndogo. Na vile vile tunamtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, rahma na amani zimshukie yeye. Twashukuru tena Mola wetu kujalia kudiriki siku hii, siku tukufu, siku ya Ijumaa, siku ambayo kiyama inasimama, wala hatujui ni siku gani, ni leo ama ni Ijumaa nyingine, ila wanadamu wanagafilika. Siku hii ndio wanaita Members Day, watu wanajiandaa kwenda kufanya vituko vyao, na ndio kiyama inasimama. Na tunajua kwamba siku inabadilika baada ya maghrib ama maghrib inapoingia. Kwa hivyo hatujui kwamba leo pengine iko ama ni vipi, kwa sababu magharibi haijaingia bado. Ndugu zangu katika imani, tuko kwenye siku bora, siku tukufu, siku 10 za Dhulhijja, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amenadi sana kunadi kuambia Waislamu waliokuwepo wakati ule na sisi pia, kwa kuwa hadithi zinatufikia mpaka leo, tuzidi kufanya mambo mema katika masiku haya bora. Haya ni masiku bora kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wal fajr, ana hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa alfajiri, wa layali na ashr, na siku 10 ambazo tuko ndani yake. Tulianza jana Alhamis na leo ni siku ya pili, watu tunaendelea polepole. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsiri, katika tafsiri yake katika juzu ya 4 ukurasa 539 mpaka 540, asema walayali al-ashr almuradu biha ashru Dhulhijja, hizi siku 10 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa nazo ni siku 10 za Dhulhijja, na Allah Azza wa Jalla ana uwezo wa kuhapa na chochote anachotaka yeye, lakini binadamu la, yeye anahapa wallahi billahi tallahi. Qala alayhi salatu wassalam, man kana halifan falyahlif billah, yeyote anayetaka kuhapa basi hape kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man kana halifan falyahlif billah, yeyote anayetaka kuhapa kufanya kihapo chake bali ahape kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala alayhi salatu wassalam, man hulifa lahu billah falyusaddiq, wa fi riwaya falyarda. Atakayehapiwa kwa ajili ya Allah, mtu anakuambia wallahi nilienda, falyusaddiq, basi natakiwa asadikishe neno lile kwa sababu fulani kashahapa. Riwaya nyingine falyarda, aridhie. Lakini siku hizi viapo vimekuwa vingi sana, mpaka wasiokuwa Waislamu wanahapa wallahi, kwa sababu sisi tunapenda kuhapa hata ndani ya vyoo.
Mtu anasema wallahi. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum. Allah subhanahu wa ta'ala achukue kwamba ni dhambi kwa mtu anapohapa hapa, anamezoea wallahi naenda, wallahi narudi, lakini yale ambao maaqadat, ambao nyoyo zenu zimekusudia. Kwa hivyo vihapo vina sheria, tusiwe kwamba tuna hapa hapa ovyo ovyo, na Allah azza wa jalla anaweza kahapa na chochote anachotaka, lakini binadamu anayetaka kuhapa ahape kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Idhan layali al-ashr, siku 10 hizi ni Dhulhijja, ashru Dhulhijja ambayo tuko ndani yake, kama qala Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghairi wahid min as-salaf wal khalaf. Wema waliopita wamezungumza maneno haya na waliokuja nyuma yao matabi'in pia wamezungumza maneno haya, na hii inapatikana kwenye tafsiri Quran Adhim ya Ibn Kathir juzu ya 4 kurasa 539 mpaka kurasa 540. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه. Asema Ibn Hajar rahimahullah, sababu ya kufanya uzuri siku 10 hizi ambazo tuko ndani yake, kwa sababu inakusanyika ummahatul ibada, mama za ibada. Ibada kubwa kubwa zinapatikana ndani ya siku 10 hizi kama swala. Yani hapa unaruhusiwa kufanya jambo lolote la kheri. Pengine wengine wanafikiria ni kufunga peke yake. La, ummahatul ibada, ibada kubwa kubwa zimekusanyika katika siku 10 hizi, lima fiha min al-ajr al-azim, ndani yake inapatikana thawabu nyingi sana, kama vile mtu kuswali swala. Tunaswali kila siku, na kuna swala zingine unaweza kuongeza nawafil, duha, qiyamul layl, kuamka usiku, unaongeza katika zile ambazo unafanya kila siku ambazo ni wajibu. Kwa hivyo unaongeza mwendo wakati huo wa Dhulhijja, hizi siku 10 ambazo tuko ndani yake. Wasiyam, unafunga kwa yule ambaye anaweza kufunga siku zote, wa biha neema, na yule ambaye hawezi anangoja Arafa siku ya mwisho, alafu kesho ni Eid. Ndani ya Arafa kuna khairi sana. Unapofunga saumu hii, Allah anakusamia madhambi yatakayokuja na yaliyopita, mina saghair, madhambi madogo madogo, yale makubwa makubwa la budda min at-tauba, lazima mtu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapofanya madhambi makubwa makubwa. Yale madogo madogo wasamewa yaliyopita mwaka jana na yatakayokuja mwaka ujao. Fadlullah, yuridu Allah bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah azza wa jalla atutakia sisi wepesi kuingia janna na wala hatutakii uzito, kwamba hata madogo madogo haya tumeyafanya mengi, lakini kufunga Arafa Allah azza wa jalla anaondoa. Na hii Arafa ni siku ya 9, alafu kesho inakuwa ni Eid kwa yule mwenye uwezo anafunga, na sio uwezo tu, jikaze. Hii ni saumu, iko na fadhila kubwa sana. Kwa hivyo ashru Dhulhijja kuna ummahatul ibada, kuna ibada zimekusanyika hapa ndani na kuna thawabu nyingi kama vile swala na saum, watu kufunga, yule ambaye anakuwa anaweza kuendelea, na sadaqa. Ma naqasat sadaqatu min malin, sadaqa ni mali yoyote. Uko na 20 ukapata mtu ni thawabu unapata. Kuna sadaqa na kuna zaka, lakini sadaqa ni chochote ambacho ni kheri na ni bora na nzuri, na si kwamba ni kanzu yako umevaa mpaka imeraruka makalio unampa mtu ni sadaka. La, mpe kitu ambacho moyo inatamani. Unampa mtu kitu lakini bado unakitamani, hiyo ndio sadaka bora. Kwa hivyo wakati kama huu, kama wewe ulikuwa ukifanya tukthir, unakithirisha zaidi kuendelea kufanya kheri kama hizi, hususan katika kumi la hizi kumi za Dhulhijja, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyohapa walayali al-ashr, ambao ni jumhur ulama wamefikiana wote kwamba ni kumi la Dhulhijja. Naam, wal hajj wala yati dhalika fi ghairi, haipatikani ibada zote zinakusanyika sehemu moja ila katika kumi hizi za Dhulhijja. Inapatikana swala, tunaswali ndani na ndani inapatikana saum kwa yule anayetaka kufunga, na vile vile sadaka iko ndani na haji, wale ambao wanaenda kufanya haji wameshaanza msafara na hata wengine wameshafika. Hii haipatikani isipokuwa katika ashru Dhulhijja, hizi 10 za Dhulhijja, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo hivyo ndio Ibn Hajar rahimahullah anavyotuambia. Bado anaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah Anazungumza maneno haya kwenye kitabu cha Majmu'ul Fatawa juzu ya 12 kwenye kurasa 37. Asema maneno mazuri hapa, asema wala ajab anna an-nasa ghafiluna an hadhihi al-ashr. Wala ajab, maajabu kubwa sana, masikitiko kubwa sana kwamba watu wamegafilika sana katika masiku haya ashru Dhulhijja, hizi 10 hizi za Dhulhijja watu wamegafilika sana. Naam, anna an-nasa ghafiluna an hadhihi al-ashr tajiduhum fi ashr Ramadhan yajtahiduna fi al-amal. Utawapata katika kumi la mwisho wa Ramadhani watu wanajitahidi, wanaolala msikitini walala, wanaohama wake zao wahama, wanaoendelea kukithirisha kheri wanakithirisha, lakini kumi hizi za Dhulhijja watu wamegafilika. Naam, tajiduhum fi ashr Ramadhan yajtahiduna fi al-amal, lakin fi ashr Dhulhijja la takadu tajidu ahadan farraqa bainaha wa ghayraha. Utapata Dhulhijja hii watu wamegafilika, watu wanazembea katika khair, watu wanagafilika katika kufanya mambo mema, lakini kumi la Dhul ashr al-awakhir Ramadhani watu wanajitahidi. Kwa hivyo wanatofautisha kwamba labda ya kule ile ndio bora zaidi kuliko hizi, na hizi haya ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehapa kwayo, walayali ashr, ambao kuna khairi nyingi sana. Lakini idha qama al-insan bila amali salih, binadamu atakapoamka na kufanya kidete au kuwa na pupa na hamu zaidi kufanya matendo mema fi hadhihi al-ayyam, ihyaa lima arshada ilayhi sallallahu alayhi wasallam min al-a'mali salihah. Kama mtu atasimama atafanya bidii kufanya matendo mema na kuhuisha sunna ambazo pengine watu wamegafilika nazo katika matendo mema vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu ala khairin adhim, mtu huyu atapata khairi nyingi sana. Mtu atapata khairi nyingi sana. La tufarriq baina hadhi wa hadhi, tusitofautishe khairi katika kumi la mwisho la Ramadhani na kumi hizi za Dhulhijja. Tufanye bidii na tujitahidi kuweza kufanya mambo mema kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuhimiza katika hizi masiku ambao tunaendelea kuweza kufanya matendo mema. Naam, ndugu zangu Waislamu, la tahtaqiranna min al-ma'ruf shay'an fa inna al-jibala min al-hasa. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu asema, usikie, usije ukadharau wema, usidharau wema chochote hata kama ni kidogo. Fa inna al-jibala min al-hasa, jibal, milima yale ambayo tunayoona leo yametokamana na mawe madogo madogo yanayoletwa na upepo. Kila siku upepo na nasomba mawe, michanga, mwishowe inakuwa milima. Falidhalika haya madogo madogo tunayadharau, pengine huenda katukoa katika mizani yetu yaumul qiyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika muslim salih yuhyi ma arshada ilayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, Muislamu wa kisawasawa anahuisha zile sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza ili tuwe wa muslimuna ambao laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake imekuwa ni kielelezo chema. Ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, kile ambacho Mtume alayhi salam ametuongoza tuweze kufuata tufuate, na kile ambacho ametukataza tuweze kukaa mbali nayo. Na hivi ndivyo wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyotakiwa tuwe wapenzi wa Mtume alayhi salam. Hizi ni mali matendo mema, hatujui kwamba mwaka ujao tutakuwa hai tena ama tuna yukhtamu bina fi hadhihi sana, ama Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitimishia maisha yetu katika mwaka huu. Kwa hivyo tusidharau wema, tusidharau wema kwamba hii ni sunna tu, ili jambo nikifanya ni sunna tu. La, tufanye bidii kwa sababu hatujui mwaka ujao tutakuwa hai ama tu hatutakuwa hai. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kumi la Dhulhijja ina fadhaila nyingi sana, maulama umesikia wamezungumza, alafu tutaingia kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anazungumzia kuhusiana na umuhimu wa haya masiku. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalam Ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, siku hii ya Ijumaa ni siku tukufu, na kuna baadhi ya masharti ambayo yamewekwa mtu kupata Ijumaa au kukosa Ijumaa. Khatib anaposimama juu ya mimbar, haifai mtu yote kuzungumza wala kukataza munkar, kitu kibaya, ila tu akiamrishwa na khatib peke yake. Na mara nyingi unapata Ijumaa inaendelea na wengine wanapiga story. Nasema kama anavyosema Mtume alayhi salam, man massa al-hasa faqad lagha wa man lagha fala jumu'ata lahu. Mwenye kucheza cheza na vijiwe vidogo vidogo basi amefanya upuzi, na yeyote mwenye kufanya upuzi hana Ijumaa. Kwa hivyo haifai kuzungumza maneno yoyote khatib anaposimama juu ya mimbar, hata kukataza munkar. Bwana wewe wacha kuongea, wewe muangalie tu. Sasa ajabu kwamba watu wanazungumza khutba ya Ijumaa na wengine wanapiga story na wengine wanazungumza, hawana Ijumaa ndugu zangu. Na sio mimi wa kwanza, khutaba wengi wamezungumza maneno haya kutanabaisha na kuweza kuzindua watu, jamani, si vizuri kuzungumza khutba ikiendelea, si sawa jamani, mnakosa Ijumaa. Watu wanakuja kufanya mazoezi tu, ni kurukuu na kurudi kama mazoezi tu, lakini mtu hana Ijumaa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika, kama unaacha shughuli zako unakuja kuswali, wacha kuzungumza, unakosa Ijumaa. Allahumma shahad anni qad ballaghtu. Ndugu zangu katika imani, qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudhhi falyumsik an sha'ri wa adfari. Sahih Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapoona mmoja wenu mwezi wa Dhulhijja umetokea hilal, na akataka mmoja wenu kuweza kufunga au kutaka kuchinja, basi aweze kujikaza kutuweza kunyoa nywele zake au kukata kucha zake. Na hadithi ni sahihi Muslim. Haifai kwa anayetaka kuchinja. Sheikh wetu Allah yahfadhu amezungumza mara mbili, Sheikh Musa hapa akitanabaisha baadhi ya watu wanaoswali hapa. Anayetaka kuchinja, mwenye kutia nia kutaka kuchinja, na tumeelewana kuchinja ni ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Kuku hairuhusiwi kuchinja kuku kwa ajili ya Idi, hiyo ni kitoweo. Kwa hivyo yote ambayo ametia nia kuchinja na mwezi tayari shaonekana, basi mtu huyo haifai kunyoa nywele, na nywele jamii jasadi, mwili mzima, hata ndevu zako ni nywele, masharubu ni nywele, na sehemu nyeti ni nywele, si vyema kunyoa. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falidhalika falyumsik, jikaze na kushikilia kutunyoa nywele zako na kucha zako kukata. Pengine mtu atakuja na mambo yake ya kisayansi sayansi, bwana, kwa nini usikate kucha na mchafu? Huyo ni Mtume alayhi salatu wasallam, aqil sayyidul bashar. Yeye ndiye atukwambia Mtume kiumbe bora kuliko kila mtu. Usikate kucha zako wala usinyoe nywele zako. Mambo yako ya usayansi wachana nayo, fuata sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema. Kwa hivyo kama umedhamiria kutaka kuchinja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, usinyoe nywele zako na wala usitoe kucha zako. Masala yaja hapa. Je, mwanamke akienda kwenye salon kwenda kusukwa ama kusongwa atakuwa amenyoa? La, hajanyoa, bali ameenda kusongwa. Lakini siku hizi kuna vyombo vingine. Mwanamke ameingia, amewekewa ile bakuli kubwa pale, inasafisha inasafisha, akitoka pale nywele inatoshana hivi, imetolewa. Kuna shubha, lakini hajanyoa, lakini kana kwamba amenyoa, maana ametoa nywele mrundo, lakini kisongwa kwa mkono kama vile tunavyosuka kwenye saluni za mtaani, hajanyoa. Lakini ukiona kwamba nywele inatoshana hivi, umetoka kwenye ile chombo kinachowekwa kichwani, basi ahsan an tabtaida, bora zaidi kujiepusha shubha katika kujifananisha na kutoa nywele kwenye kichwa. Mtume amesema usitoe nywele. Kwa hivyo kama kusonga kwa mkono haitoi nywele nyingi kiasi hichi, la basi bihi, wallahu alam. Lakini kama kile kijibakuli kinatoa nywele hivi, inafanana kama kunyoa tu. Kwa hivyo ni vizuri mtu ajikaze. Siku 10 unaweza jikaza, na kesho ni Eid, mtu aenda akaisonge nywele zake usiku ili asiingie kwenye shubha, asiingie kwenye kitu ambacho inafanana na kunyoa. Wallahu a'lam. Ndugu zangu katika imani, namalizia khutba yangu. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, ma min ayami al-amal salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna masiku Matendo mema bora inapendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama masiku haya tuko ndani yake sasa hivi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba masiku mengine ukisoma Qur'ani ni bora, lakini ukisoma Qur'ani kwenye hizi siku 10 ni bora zaidi mbele ya Allah, na inapendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inakuwa na ujira kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Faqalu ya Rasulullah wala al-jihad fi sabilillah. Hata anaenda kupambana ya Rasulullah, kupambana na maadui kwenye vita takatifu, pia huyu ambaye atafunga au huyu ambaye atasoma Qur'ani au huyu atakayetoa sadaka kwenye Dhulhijja hizi, jamani, atakuwa pia ana thawabu nyingi kuliko huyo, ama Mwenyezi Mungu anapenda zaidi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala jihadu fi sabilillah illa rajulun, hata kupambana na maadui kule, huyu ambaye atafunga, huyu atatoa sadaka, basi atakuwa amefanya matendo mema Mwenyezi Mungu anapenda kuliko hata yule anaenda kupambana, isipokuwa mtu kharaja binafsi, ametoka kwa ajili kwa nafsi yake mwenyewe, wa mali, na mali yake pia ametoa, falam yarji min dhalika shay, hakurejea nyumbani, kawawa huko na mali yake pia imetumika huko. Huyo ndio mtu bora kuliko yule ambaye anafanya matendo mema kwa masiku haya. Kwa hivyo ametoka na mali yake na vile vile ametoka na nafsi yake, wakutil, kawawa huko na vile vile mali yake imeangamia huko. Huyo ndio mtu bora kuliko yule ambaye atafanya matendo mema kwa wakati huu. Unaona vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha kupambana na maadui kule kwa mtu mwenye kufunga hapa au kutoa sadaka hapa au kufanya mema yoyote, hata Qur'ani, hata kusaidia kipofu asiyeona, kumvukisha barabara, ni tendo mema, basi itakuwa wewe mashallah thawabu zako ni nyingi, unafananishwa na wale, hata unashinda yule alienda kupambana, isipokuwa yeye alitoka na nafsi yake na mali yake na hakurejea na chochote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Idhan ikhwani, tufanye bidii katika tendo lote, soma Qur'an hata afadhali juzu 5 katika masiku haya umeyasoma. Kama ni mtu mwema, umejaribu kusaidia mtu na kheri, sadaka nyingine makhfia katika siri siri, Allah alhamdulillah, umefanya jambo jema ambao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umehesabika kwamba haya masiku 10 kuna chochote ambacho umefanya bila kuweza kulala hamalan wasuda bure bure. Biidhnillah Allah atujalie kila la khair. Kwa hivyo nafikiri kwamba ndugu zangu katika imani, Dhulhijja tumeingia, fanya matendo yote mema upate thawabu, ufananishwe na wale ambao hivi sasa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, wale wako kwenye khairi yao, lakini wewe ufanye matendo mema kwa sasa hivi unafananishwa na wale, ila tu alitoka na mali yake na nafsi yake na hakurejea peke yake. Allah tujalie kila la khairi, wenye kusikia na wenye kufuata, ili tuweze kufanya matendo mema. Wa sallu ala nabiyikum wa Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran karim haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha.